Wangapi wamewahi kuangalia mieleka? Asante. Hiyo mieleka mkiangalia, wale wanaopigana utagundua ya kwamba nguvu sio tu haipo kwenye ngumi, huwa wanatengeneza nguvu sasa kwanza ya kuchosha.
Those fights that you see, it's not just to fight.
Okay. Wangapi wamewahi kuangalia mpira?
How many people have watched football?
Zile mkiwa mmefunga magoli mawili
When you have won 2 goals
na wenzenu wamefunga goli moja
and the other party has won 1 goal
na mpira unaisha na dakika 90, si ndio?
and
Na imefika dakika 80, mnachokifanya kikubwa ni nini?
it has reached 80 minutes, what do you do?
Kuhakikisha ya kwamba tunazuia msifike kwenye goli letu, lakini tuhakikishe ya kwamba tumewachosha.
To make sure that we weaken them, we make you tired.
Ni strategy ya kiroho. Mahali ambapo shetani anakuacha upigane wakati mwingine na walinzi bandia.
Where Satan make you fight with fake
Miaka 7 ya vita vya kiroho na hamna mahali unaenda.
7 years in your spiritual battles and there is nowhere you're going.
Miaka 8 ya vita vya kiroho na uko pale pale.
8 years within a spiritual battles and you're still there.
Mtume Paulo anafika mahali anasema, nikiwa napigana sipigi ngumi hewani.
Apostle Paul once said, when I'm fighting, I am not fighting in the air.
Sipigi ngumi hewani.
I'm not fighting in the air.
Watu wengi kwa kutokujua kitu kinachoitwa madhabahu wamepambana na hewa.
Most people, for the fact that they do not know altars, they've been fighting air.
Nasisitiza ya kwamba hakuna nguvu itakushambulia kutoka popote, sehemu yoyote,
There is no any power that will fight you from anywhere.
isipokuwa hizo nguvu zimetokana na kitu kinachoitwa madhabahu.
Those power come from places that is called altar.
Mashujaa wote wa kiroho lazima wawe na madhabahu imara.
All courageous people in the spirit must have strong altars.
Na mashujaa wote wa kiroho lazima waweze kuzishinda madhabahu zote imara za kiroho kutoka ufalme wa giza.
And all those people that are courageous in the spirit must overcome the power of darkness.
Kuna majitu Mungu anayatengeneza
There are people that God is making until they stay in a certain office.
mpaka yanakaa kwenye ofisi fulani, wamewekwa na Bwana hapo.
They are put by the Lord there.
We waloge, nenda hata Sumbawanga, waloge nenda hata Zanzibar, waloge nenda hata Egypt, nenda hata Misri, chinja hata ngamia, unashangaa wapo tu.
Go and do any witchcraft. Go even to Zanzibar. Go even to Egypt. Go even to Egypt. You just find them there.
Maana yake nini? Madhabahu iliyoweka hapo ina nguvu ya kuwalinda, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao
Why? The altars that have kept them there is powerful and can defend them. And you'll be among those people that will be put Jesus.
wamewekwa mahali na madhabahu ya Mungu. Atakaye kusubutu kukugusa
Whoever tries to touch you
anakutana na nguvu ya Mungu,
will meet the power of God.
anakutana na uweza wa Mungu.
They will meet the power of God.
If you are not fighting altars, you are fighting spirit, you are doing a shadow box.
Kama unapigana na roho na upigani na madhabahu, unafanya kazi ya bure.
Umepigana hewani muda mrefu,
Tell your neighbor that you've been fighting in the air
sasa ni muda wa kushughulika na madhabahu.
and now it is time to deal with the altar.
Hakuna nguvu yoyote ya kiroho
There is no any spiritual power
itakayokupiga kutoka popote, ila zote hutoka kwenye madhabahu.
that will fight you from every place. They all come from an altar.
So kuna watu ambao ziko nguvu zinashindana nazo,
So there are people that their power that they are fighting with,
zinashindana na uchumi wao,
they fight with their finances, they fight with their work, they fight with their ministry, they fight with their marriages, they fight with their favor.
zinashindana na kazi zao, zinashindana na huduma zao, zinashindana na ndoa zao, zinashindana na vibali vyao, zinashindana na wao ni kina nani katika ulimwengu wa roho.
They fight with who are they in the spiritual world.
Kwa sababu hizo nguvu zinaachiliwa kutoka kwenye madhabahu fulani,
Because those power are released from certain altars.
zinaachiliwa kwa ajili ya kuwadhoofisha, zinaachiliwa kwa ajili ya kuwapiga, zinaachiliwa kwa ajili ya kuwakwamisha.
They are released to weaken them. They are released to fight them. They are released to hinder them.
Siku ya leo, every power from satanic altar that's against your destiny, that power must be defeated in the name of Jesus.
Today, kila nguvu kutoka kwa madhabahu ya shetani ambayo iko against hiyo nguvu lazima Say amen.
Say amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Na ndio maana hivi vyote navisema ili ujue kwamba kupambana na chochote bila kupambana na madhabahu inayoinua hicho chochote ni kupoteza muda.
That's why I'm saying all of this so you can know the things that you're fighting with without fighting with an altar is just a waste of time.
Unapambana na roho ya umaskini,
You fight with the spirit of poverty.
hujui mahali hiyo roho ya umaskini inapotokea.
You don't know where that spirit came from.
You waste time.
Unapoteza muda.
Unapambana na roho ya kutokuolewa,
You fight with the spirit of not being married.
halafu hujui hiyo roho ya kutokuolewa imetoka wapi.
And you don't know where that spirit came from.
Aise, utatoka jasho. Na naomba nikwambie, unataka nikwambie?
You will sweat.
Shetani anapenda kuwachosha wapendwa.
Satan likes to weaken the